Karibu tena mtazamaji, hii ni KTN Leo Wikendi, Jumapili ya leo. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesisitiza kwamba serikali haitalegeza kamba kwenye vita dhidi ya pombe haramu nchini, huku wito ukitolewa na viongozi wa eneo la Mlima Kenya kuhusu athari za pombe hiyo miongoni mwa vijana. Murkomen vilevile amewapa jukumu maafisa wa usalama kushirikiana na idara nyingine za serikali ili kufanikisha vita hivyo. Huku hayo yakijiri, sasa imebainika kwamba Kenya hupoteza zaidi ya shilingi bilioni 120 kila mwaka za ada kutokana na pombe haramu. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Akizungumza alipohudhuria hafla ya kanisa eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema kwamba serikali itaendelea na msako na vita dhidi ya pombe haramu kote nchini, pombe ambayo viongozi wa Nyeri wanasema imeathiri pakubwa vijana.
I want an answer kwa wiki moja kutoka County Police Commander na Regional Police Commander, nione ya kwamba in one week huyo Mutondio akuwa amefikishwa kotini.
Chifu wa hapa wanafanya bidii, wapigieni makofi chifu wa hapa, na assistant chief wanatia bidii, lakini wanakuwa frustrated na OCPD ya hapa hapa Kayafa hapa, na wanakuwa frustrated na CCIO DCI hapa. Tunakutaka kuambia waziri OCPD ya hapa na DCI ubebe utuletee watu wengine ambao wanajua kazi.
Wanachukua pombe, wanatudanganya, wamepeleka samples na wazazifisha wao. Ofisi ya DCI, they are in bed with the manufacturers of illicit alcohol and drugs in Nyeri.
Matamshi ya Murkomen yanajiri siku chache tu baada ya shirika la ABAK kutoa taarifa kwa bunge la taifa ambapo ilibainika kuwa serikali hupoteza zaidi ya shilingi bilioni 120 kila mwaka kupitia uuzaji na usambazaji wa pombe haramu.
We cannot continue living in a society where pombe ina haramu inauzwa, watoto wetu wanalala kwa mtaro, alafu watu wachache wanatajirika, wanapeleka watoto wao kwa shule ya kifahari, alafu watoto ya wengine wanalala kwa mtaro. That must come to an end and that must be done with finality.
Aidha, Murkomen ametoa onyo kwa maafisa wa usalama ambao hushirikiana na wafanyabiashara wanaotengeneza na kuuza pombe hiyo, akisema kuwa wataadhibiwa kisheria.
IG atawaletea askari ambao watafanya kazi katika sehemu hii. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo ule the new OCPD mwenye atakuja hapa next week, yeah, lazima akifika afanye barasa na nyinyi, alafu mwambie nyumba ya Susana, ya Sisilia, penye chang'aa inauzwa, pombe haramu, sijui nini, na wote wamaliziwe kazi yao kwa wiki moja.
Clement Masombo, KTN.
Kwingineko ni kwamba aliyekuwa jaji